Kuna watu wakasema, mwanamke ataweza kweli? Lakini Rais Samia amethibitisha kwamba wanawake wa Kitanzania ni wanawake tofauti. Rais Tanzania amebeba sura ya mwanamke wa Kitanzania. Amempa heshima mwanamke wa Kitanzania duniani kote. Wanawake wa Tanzania wanaheshimika duniani nzima kwa ajili ya Rais Samia. Ni wajibu wa Watanzania wote kujua kwamba tumepata tunu na lazima tuilinde. Nimesikia baadhi ya vyama vya upinzani vinalalamika kwamba tatizo la wana CCM muda wote Samia, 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 Samia. Jamani, na nyie semeni Lissu Lissu, Lipumba Lipumba, Mbowe Mbowe. Nani anawazuia? Nani anawazuia? Hakuna anayewazuia, lakini pia hakuna atakayewashangaa nao wakisema Samia Samia, kwa sababu ni kweli kafanya kazi. Hakuna atakayeshangaa leo akimsikia Mbowe anamsifia Rais Samia. Hakuna atakayeshangaa akisikia Lissu anamtetea Rais Samia. Hakuna atakayeshangaa akisikia Lipumba anamsifia Rais Samia, kwa sababu ni kweli amefanya kazi. Kujidai huoni kwamba kafanya kazi ni kujitwisha upofu wa bure. Na nitumie nafasi hii kwa kweli, kama kuna jambo wengine wanaweza wasione, lakini kwambieni kuna wana CCM na kuna wananchi wanakerwa sana na maandamano yaliyokuwa yakifanywa na CHADEMA. Lakini mimi nataka niwaambie kwa mara ya kwanza, mmoja wa watu waliofurahishwa sana na maandamano ya CHADEMA ni mimi. Mimi nilifurahishwa sana na maandamano ya CHADEMA. Na nitawaambia kwa nini nilifurahi. Nilifurahi kwa sababu Rais Samia alipokuwa anasema amefungua uwanja wa demokrasia, baadhi ya taasisi duniani zilikuwa hazituamini. Baadhi ya mashirika makubwa yalikuwa hayatuamini. Walikuwa wanafikiri tunasema tu kwa maneno, sio vitendo. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta ushahidi kwamba ni kweli demokrasia ya Tanzania imeimarika. Na tulikuwa tunapata tabu namna ya kuwapa ushahidi. Kuna muda unatamani uwafuate wapinzani uwaambie, jamani, hebu andamaneni kidogo watu wajue mko huru. Lakini si tunaanzaje kwenda kuwaambia waandamane? Lakini mwisho wakaamua wao wenyewe. Wao wenyewe wakaamua kuandamana. Sasa Wamasai wana ndege wao, kuna ndege mmoja anaitwa Olkuruk. Mnamjua Olkuruk? Olkuruk eh? Kiswahili chake nini? Kiswahili chake kunguru eh? Sasa huyu Olkuruk huyu, ng'ombe wakiwa wanapita huko, wanyama wa porini, pundamilia huko, yeye kazi yake anaruka juu ya mnyama, anatoa kupe, anakula wale kupe, tunaelewana eh? Anaruka anakula, anaruka anapanda juu ya mnyama anakula, au anachomoa yule kupe anakimbia. Sasa kuna muda mnyama anatamani Olkuruku aje, kwa sababu anawashwa, anaumwa na kupe, lakini hakuna anayeweza kumsaidia kumtoa. Sasa muda huo ndio ambao CCM ilifika kwamba inawashwa kwamba mbona hatuoni hiyo demokrasia, lakini Alkuruku hayupo karibu. Na mara akatokea CHADEMA akatangaza maandamano. Na huyo ndio Olkuruku wetu. Na huyo ndiye kwa Olkuruku. CHADEMA wakatusaidia, wakatangaza maandamano, dunia nzima ikajua Tanzania ina demokrasia. Na mikopo na misaada kede kede ikaendelea kumwagika. CCM oye! Kwa mtu akiwauliza katika vyama vya siasa, chama kinachofaa kuendelea kuwa chama tawala ni CCM, na wanaotusaidia sana ni Olkuruku. Wanaotusaidia sana nani? Olkuruku. Kwa hiyo CHADEMA jina lao lingine nani? Jina lao lingine nani? Sasa hatuwezi sisi, kama sisi ndio tumesaidiwa, hatuwezi kuwalaani Olkuruku. Olkuruku wametufanyia kazi nzuri, sawa sawa. Makofi kwa Olkuruku.
Olkuruku oye! Kwa hiyo tunawashukuru CHADEMA kwa kufanya kazi ya CCM vizuri. Tunashukuru CHADEMA kwa kusaidia CCM ionekane ikitimiza wajibu wake vizuri na kusaidia serikali ionekane ikitimiza wajibu wake vizuri. Sitaki kuteremka hapa bila kuongelea umoja wa taifa letu. Na kila nitakapopata nafasi ya kusema sitaacha kusema kwamba umoja wa Watanzania ni tunu muhimu kwa nchi yetu.